Yes, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Karibu pia katika kipindi cha Mlinzi wa Haki, kipindi chako pendwa kabisa kinachokujia kila siku ya Jumanne, na leo ni siku na ni fursa yako nzuri tena ya kuendelea kupata mambo mengi yanayokufundisha na kukuelimisha hasa kuhusu jamii. Hasa tunakusudia kila mwanadamu apate haki yake stahiki na maisha yaweze kwenda vizuri. Tuma ujumbe wako kupitia namba 0699695486 pale unapopata taarifa ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Lakini pia kwetu studio, kwangu mimi hapa Prince Emma, tumia namba 0748600168 utume ujumbe wako moja kwa moja kulingana na mada ambayo tutakuwa nayo mezani leo, uweze kujibiwa na mkurugenzi ambaye nitakuwa naye hapa katika kipindi cha leo. Tunaelekea msimu wa sikukuu na mimi nimejipanga vyema, lakini pia mada ya leo ni nzuri. Kaa hapo hapo, endelea kufuatilia Serengeti TV. LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu, wanakusogezea kipindi chako pendwa cha Mlinzi wa Haki. Lengo ni kukuhabarisha na kuburudisha. Mada tulionayo mezani hii leo ni makosa ya kujamiana. Makosa ya kujamiana, na kipengele ambacho tutakizungumzia leo ni utoaji mimba. Ni swala ambalo limeendelea kujitokeza katika jamii, hasa kwa wadada, tuseme wasichana ambao tunaishi nao katika jamii zetu, wanafunzi, lakini pia hata ndugu zetu tunawaona wakiwa wanatoa mimba pengine kwa kujificha. Leo nitakuwa na mkurugenzi, tutaizungumzia kwa upana zaidi. Endelea kukaa hapo hapo uweze kupata mengi mazuri kutoka kwa mkurugenzi wangu hapa Mr. Samuel Mewama. Mkurugenzi, karibu sana.
Asante mtangazaji.
Uko vyema?
Niko vizuri, niko mbuya.
Na mimi nimejipanga vyema, na mada ambayo tuko nayo mezani ni makosa ya kujamiana.
Ni sawa, ni mada muhimu.
Na hasa leo tutazungumzia utoaji wa mimba ambalo ni jambo ambalo linajitokeza kwa watoto wenu, lakini pia hata masista zetu tunawaona akiwa wanaingia katika tatizo hili.
Mm.
Tunaelekea Christmas kidogo, kwanza tuzungumzie Christmas. Mzee wangu, vipi, umejipangaje?
No, mi namshukuru Mungu, tutaona kitakachokuwa kimepatikana, basi
Naam, naam. Una jambo lako?
Mm. Ndio.
Bwana, yeye mkurugenzi anakuambia na jambo lake, atatushirikisha siku itakapofika. Lakini pia usinisahau mkurugenzi Prince Emma ambaye tunaendelea kuwa nawe katika kipindi chako hichi pendwa cha Mlinzi wa Haki.
Mm, sawa.
Lakini pia mtazamaji, kwa wewe ambaye pengine una jambo lako, shirikisha hata ndugu yako, rafiki yako, familia.
Mm, mm.
Unajua Waafrika ni ndugu, tuishi yale maisha ambayo tuna ni maisha yetu, tusiige mitindo ya wenzetu.
Yeah.
Mada tulionayo ni makosa ya kujamiana na hasa kipengele ni utoaji mimba. Nikupe fursa sasa mkurugenzi, uende moja kwa moja katika mada tulionayo. Ni kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu, utoaji mimba.
Mm.
Naam, karibu sana mkurugenzi.
Na sawa. Makosa ya kujamiana ni sheria namba 4 ya mwaka 1998, na sheria hii ina hivyo vipengele ambavyo tunaviona, ni vipengele vingi.
Naam.
Kuna vipengele vingi katika makosa ya kujamiana ambayo ni Sexual Offences Special Provision Act ya mwaka 1998. Sasa tunataka tuingie kwenye mwendelezo mpaka Januari nzima tutakuwa kwenye vipengele mbalimbali.
Naam.
Nafikiri leo ni tarehe 21 na tarehe 27 tutakuwa tunajaribu kuzungumzia tena makosa ya kujamiana na maharimu. Lakini leo kama ulivyoeleza ni utoaji mimba.
Utoaji mimba.
Kosa la utoaji mimba, ndugu mwendesha kipindi, mtangazaji Prince Emma, ni kosa ambalo linajitokeza sana kwa watoto wetu, mabinti zetu, na limekuwa ni sugu kwa kweli na ni kosa.
Naam. Yes.
Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zimeharamisha swala la utoaji mimba kwamba ni kosa. Labda kama ikitokea daktari au kwa sababu za kiafya kwamba mama anaweza akapata madhara kama mimba ikutolewa, basi hapo ndipo inawezekana kabisa hiyo mimba inaweza ikatolewa. Vinginevyo ni kosa kabisa kutokana na sheria zetu za nchi. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba ni kosa, na hata kama mtoto ni kwa sababu watu wengine anaweza akawa anatoa mimba akiamini kwamba ni mtoto ni wake na vitu kama hivyo. Yaani niseme tu mtangazaji kwamba kutoa mimba ni kosa la ni kuua, ni kosa la jinai chini ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za nchi, ni kosa la jinai.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mama, mkurugenzi wa shirika la Washabise kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tunaendelea kufafanua na kujifunza mengi hasa kuhusu mada tulionayo mezani, makosa ya kujamiana hasa utoaji mimba. Naona meseji zinaendelea kumimina, lakini pia wewe toa swali lako, pengine una jambo kuhusu mada hii tulionayo. Ni masuala yanayojitokeza katika jamii na hasa amezungumzia utoaji mimba ni kosa la kisheria. Na hapa namuona anaitwa Mama Petro kutokea Mbalimbali, anasema anatoa ushauri kwa mabinti zetu, mjiepushe sana na utoaji mimba, ni dhambi kubwa mno wanangu. Huyu ni Mama Petro kutokea Mbalimbali, naamini wameshapata hapo mabinti zako, tuache utoaji mimba. Mabinti mmekwisha pewa ujumbe kutoka kwa mama yenu anaitwa Mama Petro kutokea kule Mbalimbali. Lakini pia meseji zinaendelea, mada ni utoaji mimba. Naam, tuchukue break fupi, tukirejea tutaendelea na mada yetu.
Je, umedhulumiwa ardhi? Umefanyiwa ukatili wa kimwili au kisaikolojia? Umenyanyaswa kingono? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umedhulumiwa mirathi? Umebambikiwa kesi na haujui namna ya kujitetea? Umeachishwa ajira kinyume na utaratibu? Umefanyiwa jambo lolote linalotishia haki yako?
Haki Kiganjani ni suluhisho la changamoto zako. Tuma ujumbe mfupi sasa kwenda namba 0699695486. Pakua application ya Haki Kiganjani katika simu yako ya Android, kisha toa taarifa au toa taarifa kwa kutumia wavuti hakikiganjani.humanrights.or.tz. Usipotezee, toa taarifa sasa.
Tangazo hili limetolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, LHRC.
Naam, mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com, makosa ya kujamiana, hasa tupo katika mada hiyo na kipengele utoaji mimba kwa udhamini wa LHRC, Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu. Tuendelee katika mada yetu tulionayo. Na mkurugenzi, tumekwisha fahamu sasa kwamba utoaji wa mimba ni kosa, lakini pia swali langu pengine, kwa nini ongezeko la utoaji mimba hasa katika jamii zetu Tanzania linaendelea kukua kwa kasi?
Asante, ni swali zuri. Ni vizuri watu kujua kwa nini. Mara nyingi utoaji wa mimba unawakumba wasichana wadogo, wasichana wengi wa Kitanzania, na sababu kuu ni mbili, kama si tatu. Ya kwanza ambayo inakuwa ya sababu kubwa ni kwamba mimba ambazo hazikutarajiwa. Alikuwa anafanya mambo hayo bila kujua kwamba atapata mimba. Sasa akipata mimba anakuwa na shida ya ama kuhofu vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo vingeweza kuwa mbele yake. Kwa mfano, labda alikuwa ni mwanafunzi, sasa anaona masomo yake yataharibika, kwa hiyo analazimika kutafuta mtu au wataalamu wamsaidie kutoa mimba, au wengine ni madaktari wanaotoa mimba, wengine ni kienyeji. Na jambo lingine ambalo ni kubwa pia, jambo la pili ni hofu kwamba anakuwa na mashaka wazazi wake wanaweza kuwa wakamtenga na jamii ikamshangaa kwamba kwenye familia yetu huwa hatuna tabia hiyo, watoto wanatakiwa wasubiri mpaka watakapoolewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo sababu zinawezekana kuwa ni sababu kubwa, ingawa sababu zingine basi inaweza kuwa tu utashi wa mtu, tabia mbaya tu inaweza ikawa imemgusa.
Naam, shukrani sana Mr. Samuel Mewama. Umekwisha gusia vizuri sababu ambazo pengine zapelekea dada zetu kutoa mimba. Wewe unayesikiliza, tumia akili yako sasa kuchambua ni kitu kipi ambacho kinafaa katika jamii zetu ili uweze kuepukana na kile ambacho pengine kinafaa. Na turudi katika sheria. Sheria inasemaje juu ya swala hili la utoaji mimba?
Sheria kama nilivyokushasema,
Naam.
kama kwa mtu yeyote aliyetiwa hatiani kwa kosa la kuharibu mimba yake mwenyewe atapewa adhabu ya kifungo cha miaka 7.
Naam.
Na kwa yule aliyesababisha au kumsaidia mtu kwa kumnywesha labda dawa, amfanya mtu mpaka ametoa mimba, yeye atapewa adhabu mara mbili zaidi, atakuwa na miaka 14 jela.
Yes.
Ndipo utakaposhangaa sasa, kwa sababu yule anakuwa tena anapewa adhabu kubwa zaidi kuliko Hata huyu aliyeamua kutoa mimba yeye mwenyewe. Kwa hiyo sheria iko hivyo, na ni sheria kama nilivyoitaja ambayo ni kanuni ya adhabu sura ya 16 ya sheria za nchi.
Naam, shukrani sana. Hiyo ni sheria inagusia vyema kwa kuwa ambaye pengine unashiriki tendo la utoaji mimba una adhabu ya miaka 14, lakini kwa kuwa ambaye umetoa ni miaka 7. Kwa nini sasa upate adhabu kama hiyo wakati wewe una akili? Tenda jambo katika jamii ili uweze kuwa mwana jamii ambaye umekamilika na mwenye maadili mema. Turudi katika swala zima la utoaji mimba, mkurugenzi. Kuna madhara gani hasa katika utoaji mimba?
Madhara makubwa ya binafsi yeye aliyetoa mimba anaweza kafa, kwa sababu damu inaweza katoka nyingi na akafa. Kwa hiyo ni vifo, hayo ndio madhara. Lakini pia tukirudi nyuma, ameua, tayari ameua kiumbe ambacho kilikuwa kimewekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuseme tu hivyo. Na jingine, kwa sababu madawa waliopewa yanakwenda kuharibu kizazi, kuna hatari huyo dada asipate tena mimba au asizae tena katika maisha yake, sababu ile system ya kizazi inakuwa imevurugwa kutokana na madawa yale, ya utaratibu mbovu wa kutoa ile mimba. Madaktari wengine wananyofua baadhi ya viungo au masumu mengine yanakuwa yameharibu ile, unaweza kutoa mimba alafu usizae tena.
Naam, shukrani sana. Hiyo ni baadhi tu ya madhara ambayo yanaweza kujitokeza katika swala zima la utoaji mimba. Huyu anaitwa Mwita Joseph kutokea maeneo ya Kitunguruma, anasema anatusikia vizuri na pia amepata kitu kutokana na mada ya leo. Na anaitwa Chacha Mwita kutokea Masebe anasema, anauliza kuliko azae mtoto ashindwe kumpatia mahitaji afe, si bora atoe mimba? Huyu anauliza kuliko mtu uzae mtoto afu ushindwe kumzaa au kumhudumia, si bora utoe mimba?
Hapana, tumeshasema kutoa mimba ni umeua.
Naam. Yes.
Na kila tuna makanisa na watu wanaoenda kanisani, mtu na lazima unakuwa na hofu ya Mungu, na kuna kauli zingine ambazo ziko wazi kabisa kwamba kila kiumbe anayekuja duniani ana riziki yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri kabisa kwamba waachane kabisa na hili tendo, wasiwe na hofu. Juzi juzi tumesikia dada mmoja Mwanza pale amechukua hatua kama si Shinyanga ya kuwapa watoto wake wote sumu. Lakini wakafa wawili, watoto 6, na yeye yuko hospitalini. Mimi nafikiri ni kutofahamu tu, kwa sababu ziko nyumba za kupokea watoto. Watoto unaweza kuwapeleka kanisani au unaweza ukatangaza tu naomba msaada. Kuna ile sheria ambayo tumewahi kuijadili hapa ya kuasili mtoto. Mtoto anakabidhiwa mahali pengine kwa mtu.
Yes.
Kwa hiyo mimi napenda kusema kabisa ni afadhali leo tumezungumza hili jambo. Kama unashindwa, njoo hata ofisi ya haki za binadamu. Tupo. Piga simu namba yangu au 0787 26 34 77, 0787 26 34 77. Sema kabisa, mkurugenzi wa haki za binadamu, nina mtoto nimemzaa, sina namna ya kumtunza, mume amenipa mimba, amenitelekeza, nilipata mimba bila kutarajia. Mimi nitajua na nitakusaidia, naahidi nitakusaidia ili kiumbe kiwe salama.
Naam, shukrani sana Mr. Mkurugenzi wa shirika la Shalbise kwa moyo wa huruma, lakini pia ni moyo wa kujenga taifa. Labda tu mtazamaji, ni kwa udhamini wa LHRC Legal and Human Rights Center, kituo cha sheria na haki za binadamu, na kusogezea kipindi chako pendwa hichi. Mada tulikuwa nayo leo ni makosa ya kujamiana, na tukielekea mwishoni ni kipengele cha utoaji mimba. Na mkurugenzi, wewe ni mzazi au na watoto, neno moja kwa watoto, hasa kulingana na hichi ambacho umekizungumza, tukielekea mwishoni sasa, jumbe gani ambao pengine unaweza kupenda ukawaachia, hasa tunapoelekea hata katika mwaka huu mwishoni kabisa wa mwaka 2021?
Nipende tu kusisitiza kwamba sheria ziko wazi na serikali ina mkono mrefu.
Naam.
Ukibainika utapata shida. Nimeshatoa hiyo option, hiyo njia ya kuniona au kuona shirika letu. Kuna dawati la jinsia, kuna Girls, Women, Girls for Hope, kuna ustawi wa jamii, kuna hospitali zetu Kibeho na DDH. Jitahidi kusalimisha mtoto, jitahidi kusalimisha mtoto. Na mimba Kwa wale ambao wana hofu ya kuzaa kwa sababu walipata mimba kwa bahati mbaya, sishauri watu wapate mimba, lakini serikali yetu chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameshakubali kwamba kama umepata mimba hiyo ama kwa kubakwa au kwa bahati mbaya, itunze, ukishazaa utarudi shuleni.
Shukrani sana Mr. Samuel Mama, ukiwa ni mzazi lakini pia umetoa ujumbe mzuri hasa kwa vijana au tuseme watoto ambao wamekwisha kusikia. Lakini pia kutoaji mimba si kwa vijana tu, hata mama unaweza kuamua kutoa mimba. Si jambo vyema na sio jambo zuri katika jamii kulingana na kile ambacho tumekwisha kipitia na kujifunza kupitia mada ya leo ya makosa ya kujamiana ambayo ilikuwa inahusu utoaji mimba. Hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Endelea kufuatilia channel hii njema, ina mambo mengi ya kufundisha na kukuburudisha. Nikutakia siku njema na heri ya Christmas na mwaka mpya. Mimi ni Prince Emma. Bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.